Huyo huyo mchambuzi anaitwa Salamba. Oh, Yanga wamechukua mchezaji mkubwa Simba. Kwa hiyo maana yake nini? Shindano imeshawaingia. Aliofaidika na waamuzi nani? Acha kubalance story. Mimi sitaki bwana, utapata dhambi. Kabebwa Yanga. Mechi ya kwanza Shadrack Kiboka anamchezea faulo Kevin Kijili ndani ya 18 dakika 89 anamkita teke teke la kifua. Eli sasa anakuambia watu wenzetu. Sisi tukanawa mikono. Tukasema sawa. Sasa iweje? Huyu ambaye alofaidika na waamuzi leo hii anasema waamuzi hawataki. Wale wote sio Yanga, hakuna mwenye Yanga pale. Mwenye Yanga Magoma na Mzee Kikwete na babake Haji Manara, kwa sababu hao ndio watu ambao wenye akili timamu. TFF CE, bodi CE, na wao ndio wamefaidika. Kwani bodi ndio kagea Yanga udhamini wa timu nani? Waamuzi ni kidonda sugu, yani kama ugonjwa HIV. Sio Simba, sio Yanga. Kwa hiyo sisi hapa tunawaambia, tumeanza na kauli yetu ya ubaya ubwela. Hii ligi ikiisha hii tunaongeza kidogo, ubaya uendelee. Yaani sisi tumezamilia. Yaani wewe zamini, sisi hatuna shida.
Tutakutana ndani ya pitch.
Na swala la kucheza wale wote sio na Yanga. Anaosema hawachezi nani? Ushamsikia Magoma akasema hachezi? Ushamsikia Mzee Manara akasema hachezi?
Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Rogers Mkono, shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, unaweza ukamuita mzee wa makalama.
Naam. Swadaka.
Rogers Mkono, habari yako kaka?
Mimi namshukuru Mungu, tuko salama leo Jumatano. Mungu ni mwema. Tunaendelea kuipambania Simba na kufuatilia mambo yanayojiri huko mitaani, barabarani, kwenye makumbi ya starehe, viwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuweka rada na kuangalia Simba inafanya nini na Simba inachukiwa kiasi gani, na kuna baadhi ya watu tayari sasa hivi wakitembea wana mwimbo wao tu barabarani wanaongea waamuzi, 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 waamuzi.
Lakini hili la waamuzi Rogers Mkono si unaliona?
Unajua labda mimi nikwambie kitu kimoja. Ukiongelea swala la waamuzi katika nchi yetu ni kidonda sugu. Kama ugonjwa tunasema HIV. Kwa hiyo tunaposema waamuzi kwenye hii nchi, na sio nchi hii tu, mpaka Ulaya. Kwani Ulaya timu kwa zibebwi? Waamuzi hawakosei. Kwa nini leo? Au kwa nini sasa? Wewe uko na hivyo shindano ishawaingia.
Wanatapatapa.
Mimi sina kwambia bwana wewe. Wewe uko na hivyo dadangu Aisha, shindano imeshawaingia. Na ndio maana sasa hivi kila sehemu ukienda waamuzi, waamuzi. Unajua katikati hapa kuanzia vituo vile vya redio, wale waandishi ambao wenye wafuasi wengi mitandaoni, wale wote walishapewa futari. Kwa nia na madhumuni kuiona Simba inafeli. Si umeelewa vizuri? Sasa hili goma limegeuka. Hili goma limegeuka. Wakati Simba tunasajili hapa timu yetu, kuna mchambuzi mmoja alisema Simba bwana hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza akacheza Yanga. Juzi pia nimemsikia huyo huyo mchambuzi anaitwa Salamba. Oh, Yanga wamechukua mchezaji mkubwa Simba. Kwa hiyo maana yake nini? Shindano imeshawaingia. Kwa hiyo unapoendelea kuongea ndio unazidi kuikanyaga. Na unapozidi kuikanyaga ndio unazidi kudidimia. Na inapozidi kudidimia inazidi kupotea. Na ikishapotea unasababisha kansa. Ukishababisha kansa wewe ni kufa. Kwa hiyo sisi mpaka sisi operation yetu wote waliohusika kuihujumu Simba mpaka waseme pesa walipewa na nani kuiongelea Simba mabaya. Mpaka waseme hao wote wachambuzi, waandishi wa habari, pesa walipewa na nani kuiongelea Simba mabaya. Kwa sababu tayari dawa ishaanza kuwaingia na mganga wake kafa, wakitaka waje chukue kwangu dawa ni wapi?
Mkono.
Haki ya Mungu nakwambia.
Kwani Mkono unaumia na baadhi ya waamuzi ambao wanatoa mitazamo yao kuhusiana na timu yenu inavyoenda?
Hivi nikuulize swali. Kwani Yanga hajafaidika na waamuzi? Mechi za mwaka huu mbili ya kwenye ngano kwenye dabi aliofaidika na waamuzi nani? Nikuulize wewe mwandishi. Hapa sasa unaweka sasa hapo wanahabari wako pembeni na kuuliza wewe. Msimu huu kati ya hizi timu mbili zilipokutana kati ya Simba na Yanga, aliofaidika na waamuzi nani?
Aliofaidika na waamuzi nani? Acha we, acha kubalance story. Mimi sitaki bwana, utapata dhambi. Ongea ukweli, aliofaidika na waamuzi nani msimu huu kati ya Simba na Yanga walivyokutana katika mechi mbili ya ngao na ligi kuu?
Wewe unaona nani alibeba?
Kabebwa Yanga. Mechi ya kwanza Shadrack Kiboka anamchezea faulo Kevin Kijili ndani ya 18 dakika 89 anamkita teke teke la kifua. Eli sasa anakwambia tu wenzetu. Waandishi wote wakasema ile penalti Simba kanyongwa. Tukasema sawa. Sisi tukapangusa mikono kwa sababu unajua siku zote kinapoandaliwa chakula si lazima ule. Kwa hiyo tulivyokula si kile chakula tumeamua sisi tumeshiba tujashiba, sisi wale tukaondoka zetu. Mechi ya pili alofaidika nani? Si waamuzi hawa hawa. Bodi ya ligi hii sikafaidika Yanga. Ramadhani Kayoko penalti ngapi? Kakataa goli na penalti 4. Sijui umeelewa vizuri. Sisi tukanawa mikono. Tukasema sawa. Sasa iweje? Huyu ambaye alofaidika na waamuzi leo hii anasema waamuzi hawataki.
Hana imani na bodi.
Hana?
Wanasema hawana imani na
Anaosema hivyo nani? Nani anasema hivyo?
watani zenu.
Nani? Wanaosema wale wote mashabiki wale. Wewe kuna mwanachama nani pale unasema mwanachama wa Yanga nani? Mwanachama wa Yanga Magoma. Na Magoma akasema mechi ipo, si hatukubali. Na kama hutopeleka timu hiyo wewe sio Yanga. Yaani wewe mwalimu Yanga Yanga au God Yanga Yanga.
Lakini kamati ya utendaji wa Young Africans wametoa taarifa yao kwamba msimamo wao ni ule ule.
Wale wote sio Yanga, hakuna mwana Yanga pale. Mwenye Yanga Magoma na Mzee Kikwete. Na babake Haji Manara. Kwa sababu hao ndio watu ambao wenye akili timamu. Yanga nzima ile. Na sasa hivi kuna mmoja akaongezeka anaitwa Colin Makawila. Wao watu wanne hao. Hao ndio wenye Yanga. Nani wakwambia wasipeleke nini? Wapi mkwambia hivi? Wale wauni generation zile, wale wote wauni. Kuanzia rais wao, makamu wa rais, mwenyekiti, wajumbe, wale wote wauni. Mpaka katika matawi yao yote. Yaani umeona Yanga? Yaani Yanga na paka, bora paka kuliko Yanga. Acha Mungu nakwambia, yaani ukifuga paka anaweza akapita ndani panya akaua, asitoboe nguo kuliko Yanga.
Mkono.
Mimi ukiniwekea Yanga na paka, bora nichukue paka nifunge ndani kwangu kuliko Yanga.
Kwa nini?
TFF C, bodi C, na wao ndo wamefaidika. Kwani bodi ndio kagea Yanga udhamini wa timu nane? Bodi gani? Au bodi ya Ulaya ndio imegea Yanga udhamini wa timu nane? Wewe nikuulize wewe, bodi gani umewapa Yanga udhamini wa timu nane? Eh? Haya, kuna sheria. Aje sasa mchambuzi atuambie kuna sheria duniani mtu mwenye interest na klabu moja kubwa akadhamini vilabu 10. Watujibie hiyo hoja. Sawa, kanuni inaruhusu, lakini inaruhusiwa kudhamini timu 10. Mtu ambaye mwenye power katika nchi. Waje na hoja kwanza, tuwajibu hii kwanza. Kwa hiyo hawa waamuzi ni kidonda sugu, yani kama ugonjwa HIV. Sio Simba, sio Yanga. Kwa hiyo sisi hapa tunawaambia, tumeanza na kauli yetu ya ubaya ubwela. Hii ligi ikiisha hii, tunaongeza kidogo, ubaya uendelee.
Ubaya ubwela uendelee.
Yani ligi tu ikishamalizika, kwa sababu sisi mwaka huu ndo machampioni. Makombe yote matatu, kuanzia ligi kuu, Azam Federation, shirikisho.
Nachukua.
Niulize kwa nini?
Kwa nini mkono?
Israeli Mtwalo kashasema target ya Simba ni kuchukua vikombe vyote vitatu. Wewe unamjua Israeli Mtwalo?
Nani huyu ndani ya Simba?
Crescentus Magoli ikiongozwa na mjumbe kamati ya ushindi Mohamed Nasoro. Yaani sisi hatuna wasiwasi na wewe. Kwanza sisi watu tukikuona wewe una jezi una nembo ya GSM. Yaani sisi wewe ndio tunakupelekea ubaya ubwela. Yaani mfano hakuna.
Na kesho mnakutana na Pamba.
Si GSM. Si GSM yule. Wewe utaona kesho. Yaani ubaya ubwela mwaka huu haujamkosa mchezaji kocha. Haujamkosa kocha, makocha wa benchi ya ufundi. Wewe somoja kiti Tanzania tumefanya nini? Tumewakosa wachezaji ubaya ubwela, tukasema ngoja. Kocha wao Ahmed Ally pia tumemkosa. Tukampelekea mtunza vifaa yule. Red card toka. Huo ndio ubaya ubwela. Wewe endelea kudhamini timu 10. Mwisho wa siku utachoka mwenyewe utaacha. Sasa unataka fair? Toa udhamini wako. Sisi tuna akili timamu wewe. Hakuna udhamini wa bure. Wewe kuna udhamini wa bure. Kwanza hizi timu zote ambazo udhamini GSM, kwanza GSM ana nuks. Timu gani anadhamini GSM yaani inapendwa ipi?
Wewe ukitaka kufeli na timu yako iwe katika hali mbaya, wewe kubali GSM akudhamini. Yule kama mchwa che. Yule kama mchwa, yule anapekenya katikati kuja kushangaa mtu ushaanguka. Umeona wote hali mbaya, wote hizo timu za GSM, wote Pamba yenyewe nafasi ya ngapi? Na hela kapewa, na gari kapewa. Unamwahidi tu mechi moja, milioni 100 hiyo. Wewe mwenyewe umeniibia mimi hata nifunga yule. Yaani eti wewe mwenyewe mimi umeniibia. Yaani wewe mwenyewe umefaidika na mapungufu ya maamuzi mpaka mimi unachukua pointi 3 wewe. Yaani mashujaa yani aje nifunge mimi, mashujaa mimi aje kunifunga mimi.
Lakini ngoma ilikuwa ngumu.
Ngoma hakuna ugumu pale, wamechezesha muda. Kwanza dakika zile ndogo. Mimi kama ningekuwa refa pale siku hiyo, mimi wao ndio ningewapelekea ubaya ubwela ambao yani wasingesahau mpaka wanaingia kaburini. Yaani kadi nyekundu 4 na dakika 30 juu.
Mkono.
Yaani mpaka waseme huu udhamini wamepewa nini? Kanuni ya huu udhamini ni upi? Masharti yao GSM na hao watu ni nini? Mpaka waseme, na watasema tu mwaka huu chini ya ubaya ubwela. Sisi hatuna masia, yani sisi tumezalimilia. Yaani sisi tuchukulie poa. Yaani sisi tumezamilia. Yaani wewe dhamini, sisi hatuna shida.
Tutakutana ndani ya pitch.
Na swala la kucheza wale wote sio na Yanga wale. Anaosema hawachezi nani? Ushamsikia Magoma akasema hachezi? Ushamsikia Mzee Manara akasema hachezi? Ushamsikia JK rais wangu wa nne mkwele mwenzangu wa ukae hachezi? Wanaosema wote generation Z ya wote. Wote wamekula kula futari hawa, wote wameshakula kula futari wote unaona. Chukua bahasha shilingi 20,000 hapa iongelee Yanga vizuri. Na watarudi nyumbani mwaka huu. Wote wanarudi na wengine tena washaanza kurudi.
Watarudia wapi?
Washarudi. Wewe baba masiala. Salamba mwenyewe kashaanza kurudi. Salamba mwenyewe kashaanza kurudi. Anakwambia Yanga anataka kumchukua mchezaji mkubwa Simba. Na kati alisema hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza kuchezea Yanga. Wote huo ni ubaya ubwela ushawapitia. Yaani sisi wewe hatuongei na wewe. We chambua ila dakika 90. Sisi tutakudondoshia ubaya ubwela wa milioni 1. Puu!
Mechi ya KMC na Simba imerudishwa tena katika uwanja wa KMC hapo Mwenge.
Si haki yetu. Sasa sisi utatupelekaje sisi Tabora kati tarehe 17 tunapanda ndege ya mama.
Na KMC wamemtimua kocha wao.
Si ubaya ubwela. Kwani yule si Yanga? Kwani wewe Kaliongala timu gani? Kwani wakati anafungwa na Yanga yeye alimsifia nani? Naipongeza GSM. Pale kuna timu yetu inaitwa GSM. Tukasema ngoja kumbe utujue, tukampelekea nayo ubaya ubwela. Yupo.
Timuliwe.
Yupo. Hiyo ndo nguvu ya ubaya ubwela. Yaani umetaka utasema, ukutaka utasema. Na ipo siku watajichanganya tu. Bana, huu mkataba ulikuwa pointi 3. Mimi nakwambia wewe ngoja, wewe hifadhi maneno yangu haya. Yaani sisi tarehe 17 tunakwenda kucheza wapi? Misri. Yaani sisi tupeleke Tabora tarehe 14, tarehe 11. Yaani twende Tabora. Yaani siku ile ya mechi tupande ndege, turudi hapa. Sawa, tarehe 12, tarehe 13 tufanye safari. Hiyo sio Simba chini ya ubaya ubwela wewe. Mechi Simudi KMC.